Nataka niwaeleze nyote kwa sababu najua tuko na historia ya Wakenya kuungana katika kujenga madhabahu kanisani na sehemu zingine zote za maombi. Tumeshakubaliana sasa kama taifa ya kwamba hiyo kazi ya kujenga kanisa na sehemu zingine zote za maombi itaendelea mbele kwa taratibu mpya. Saa hizi kule bungeni tuko na sheria mpya ambayo itatupatia mwongozo wa kujenga na kushiriki katika ujenzi wa madhabahu, makanisa, misikiti na yale mengine sehemu zote ambazo tunatumia kwa maombi kwa njia na taratibu ambayo itaambatana na sheria ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nataka niwaeleze wote ya kwamba kazi ya ujenzi wa kanisa la Mungu litaendelea. Kazi ya ujenzi wa sehemu ya maombi itaendelea. Na wananchi wote watashirikishwa, watajumuishwa katika kazi hiyo. Ile itabadilika tu ni taratibu ya vile itakavyofanyika, na tumesema wale ambao ni viongozi wa serikali na wale ambao wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali, kutakuwa na mpango mbadala, hawatashiriki moja kwa moja katika maharambee na zile vitu zingine, kwa sababu ilifika kiwango ilikuwa inatumika njia ambayo haikuwa nzuri. So I just want to assure the religious community in Kenya that we shall continue to build places of worship. We shall continue to support the construction of places of worship in Kenya. But we will do it in a different way, and that is why we have legislation that is going to guide and that is going to make it transparent and accountable for us to participate in making sure that this nation continues to be a God-fearing nation, and we participate in making sure that we support the Word of God in every way, including in places of worship. So nasema asante sana kwa kazi hiyo ambayo tutafanya tukiwa pamoja. Sheria itakapotengenezwa, wote watajumuika, iko public participation, watu watakuja kuona, kutoa maoni, ndio tujue sote kama Wakenya vile tutafanya kazi hiyo kwa taratibu, kwa njia inayomheshimu Mungu na kwa njia ambayo inapatia utukufu neno la Mungu, sio watu binafsi. That is how we're going to do it going forward. Nataka vile vile niwashukuru kwa kuombea taifa letu na kwa kuniombea mimi kama rais wa nchi. Nataka niwahakikishie ya kwamba kazi mlionipa ya kuongoza na kuendesha serikali ya Kenya nitafanya kwa bidii na kujitolea. Kazi hiyo inaendelea kwa kasi. Mambo ya masomo ya watoto wetu inaendelea. Walimu wapya tumewaajiri, wale wa JSS tutawaweka katika permanent and pensionable. Mambo ya funding model mpya tumeongeza pesa. Kilimo tunaisimamia vizuri. Wakulima wengi leo wako na mbolea ya bei nafuu. Tumezalisha chakula kingi. Wakulima wa chai watapata bonus kubwa mwaka huu kuliko mwaka uliopita. Wakulima wa kahawa watapata mapato ya juu mwaka huu kuliko mwaka uliopita. Mambo ya maziwa, Bei imeongezeka kwa miaka 2 kutoka shilingi 35 mpaka shilingi 50.